Sadakta mpenzi mtazamaji, basi zimetimia dakika kadhaa kabla ama baada ya saa 6 adhuhuri. Karibu sana kwenye kitengo cha Tamrini hivi sasa, baada ya kukamilisha Kurunzi Mashinani, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali humu nchini. Mada yetu kuu hii leo ni masuala ya uchaguzi na siasa za mwaka 2022. Studioni tunaye mbunge wa Mwingi Magharibi, anafahamika kama Charles Nguna, atatusaidia kudadavua mada zetu hii leo. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio za KBC.
Asante.
Na moja kwa moja nafahamu unatokea kwenye chama cha Wiper na ni chama ambacho ni mojawapo ya chama tanzu cha muungano wa OKA.
Mm,
Sasa hasa baada ya Musalia na Mheshimiwa Wetangula kujiondoa na ati ati kwamba OKA huenda ikaungana na Azimio ama pengine huenda ikaungana na Kenya Kwanza, msimamo wa muungano wa OKA kufikia sasa ni upi?
Nataka kusema ya kwamba OKA iko imara na uliona kinara wetu Kalonzo Musyoka walipoondoka hawa wawili, sitaki kutaja majina ya watu, tumeendelea kuongea na viongozi kadha wa kadha, na sasa OKA tumedeposit ile agreement na political parties. Kwa hivyo OKA is here to stay na OKA tutaendelea. Kwa hivyo tuko imara na tunaendelea kuzungumza na viongozi kadha wa kadha, vinara mbalimbali wa kutoka vyama mingi sana, na tunaendelea kuunda, lakini kwa sasa OKA imemilikiwa na watu wanne: Cyrus Jirongo, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Gideon Moi. Kwa hivyo tuko imara na tuko na uhakika we are the third force and the first force. Kwa hivyo tuachene hii mambo ya it's a two horse race. Mambo inabadilika huko kwa ground.
Naam, Charles, zipo tetesi kwamba mna matakwa fulani kama muungano wa OKA na mojawapo ya matakwa haya ni kwamba mpatiwe kiti cha naibu wa rais endapo mtaunga mkono muungano wa Azimio la Umoja. Pengine tetesi hizo ni za ukweli?
Si za ukweli, manake hata hatunjawai unda kamati ambayo inaketi na mrengo wa Azimio. Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo watu wanaongelea, lakini jana kinara wetu Kalonzo Musyoka alikuwa huko Huruma na alisema ya kwamba yeye ataenda mpaka Ndebeni. Kwa hivyo mi sijaona any arrangement ama discussion kuhusu kupewa positions fulani. Kwa hivyo kwa sasa sisi tuko imara, tuko na focus ya kuenda mpaka Ndebeni. Hatujaongelea mambo ya kuungana na Azimio na sijui kama tutaungana, manake Azimio sio solution ya Wakenya. Kwa hivyo nimesema Azimio sio solution ya Wakenya. Kwa sasa ukiona ni kama ni government project inaendelea kuundwa fulani fulani. Sisi tunataka kuzungumza na vinara ambao tunafikiria mambo ya kutatua maswali ya Wakenya, maswala ya Wakenya kulingana na kiuchumi, kulingana na mambo ya free secondary education, hizo tumestretch kwa nini, kwa Wiper na viongozi ambao wanafikiria kama sisi, si viongozi ambao wanaletwa na watu fulani.
Naam.
Kwa hivyo sisi hatuna mpango wa kuunga Azimio na hatujasikia na tu resolve tu kwa meetings.
Naam.
Tutaendelea kuwa tu tukizungumza na wale viongozi ambao watatuunga mkono. Kwa sasa hakuna jambo lolote tumepanga la Azimio, na kesho tuko na meeting na najua huo ndio msimamo wa kila kiongozi wa Wiper na wa OKA.
Naam. Huenda ikawa kwa kiasi kikubwa Rais Uhuru Kenyatta akachukua nafasi kubwa katika pengine kubaini ni nani hasa atakuwa naibu wa pengine Raila Odinga endapo Jubilee na ODM zitatangaza kwamba zinaungana sasa rasmi katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Na swali langu sasa ni kwamba iwapo Rais Kenyatta hatachagua mojawapo wa vinara wa OKA kuwa naibu wa Raila Odinga, mnapanga yapi?
Nataka kusema Azimio tayari tushajua mpango yao. Lazima kinara nini vice president ama deputy president atoke hiyo mrengo wa Mount Kenya. Kwa hivyo sisi hatuna budi, tunaenda mpaka kwa ndebe. Sioni haja ya Kukuwa na mazungumzo mengi kama hatusikizane. Lakini kwa sasa Raila Odinga anaelekea kuchagua kiongozi naibu wake kutoka Mount Kenya region, na hatuna shinda lolote. Sisi tutaendelea na mashughuli zetu na hatuna hata shughuli za Azimio kwa sasa, sioni tukienda Azimio. Kwa hivyo hiyo ndio msimamo wa OKA, na juzi tulikuwa na meeting vinara wote, na hiyo ndio sasa solution tunaomba Wakenya wetu waendelee kuwa na imani. Manake ukiangazia mambo ya Kalonzo, huyo ni mtu ambaye hajawahi husika na ufisadi. Kalonzo ni mtu ambaye walifanya kazi vizuri na Kibaki, wakaimarisha kabisa uchumi wa nchi, wakatekeleza maneno mengi, hata barabara na uchumi, kila kitu ilikuwa juu. Ukiangazia Martha Karua vile alikuwa Minister of Constitutional, she is responsible, ama ni yeye alileta ile katiba ya 2010 ambayo sasa inasaidia Wakenya, na hata ni katiba ambayo iko one of the best in Africa. Kwa hivyo hawa ni viongozi ambao hawana maneno mengi, historia hao ni nzuri, experience ni nzuri, na kila kitu ni nzuri ya kuongoza hii nchi yetu ya Kenya.
Naam. Tuangazie mkutano wa juma lililopita. Ni mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi ama wabunge wa Jubilee kule Ikulu. Na pale rais akasema kwamba Jubilee imekuwa ikifanya kazi. Na sasa kwa sasa mida ya siasa ndio mwanzo, wanaingia kwenye ule mchakato wa kupiga siasa. Kwa mtazamo wako, ikizingatiwa kwamba huenda katika miezi inayokuja tukashuhudia Rais Kenyatta pengine akijihusisha kwenye masuala ya siasa moja kwa moja, hali hiyo huenda ikabadili mwelekeo wa siasa kulingana nawe?
Halitabadili lolote, manake Rais Uhuru Kenyatta sasa atakuwa akifanya kampeni kama Mkenya, si rais. Manake sasa mula wake uko karibu kuisha, na sasa akijiingiza kwa siasa itakuwa jambo ambalo si zuri, manake anafaa kuachilia sasa Wakenya waamue ni nani atawaongoza hiyo mula wa miaka 5 ijao. Kwa hivyo kwa sasa mi sioni rais akijihusisha sana na siasa ambazo zinakuja, lakini anaweza kuwa kwa background yeye tu akifanya mambo yake, lakini kwa sasa mi nataka kumuhimiza asiingilie hii, manake itamharibia majina na legacy ile ambayo ametengeneza. Ndio amefanya kazi kwa especially infrastructure, mambo ya mabarabara na vitu mingi, na hata mambo ya kila sekta, umeme, every sector ameperform vizuri, lakini tu hizo tofauti zake na Ruto zimechafua mambo mengi ambayo amefanya mazuri. Lakini jambo ambalo anaweza lifanya kwa Wakenya ni kuacha Wakenya waamue ni nani atakuwa rais wa Kenya, si yeye kuingilia ndani ndani aanze kutupangia maneno. Na ndio hasa Wakenya wamekuja na hii neno ya hatupangwingwi na wataki kupangwa. Wakenya wanataka kuamua ni nani atakuwa rais wao bila kupangwa. Na tukiangazia hayo sasa, rais akiingilia hii maneno sioni itakuwa zuri. Wacha apumzike na legacy yake ya kujenga mabarabara nzuri na kazi nzuri, Wakenya watamkumbuka.
Naam. Asante sana Charles. Mtazamaji wako ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo tunaangazia siasa na masuala yanayofungamana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Studioni tunamshirikisha mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna ambaye anatusaidia tu kudadavua masuala haya, akizidi kutupatia kauli mbalimbali kuhusiana na masuala ambayo tunazidi kumuuliza hapa studioni. Mheshimiwa, sasa tugeukie masuala ya usajili wa wapiga kura wa tume ya IEBC ambao umekamilika hapo jana. Katika awamu ya kwanza na ya pili tumeona kwamba tume ya IEBC imezidi tu kunakili idadi ndogo ya wapiga kura. Tumeona wanasiasa mkijitokeza na kufanya kampeni za kushinikiza vijana, kina mama na wazee pale kwenye mitaa kujitokeza na kujisajili. Ni kwa nini pengine hakuna ile ange ya watu kujisajili kuwa wapiga kura?
Nataka kuangazia maneno mawili hapa. Kuna vijana ambao hawana vitambulisho na ni wengi sana, Ukiangazia wame apply for vitambulisho lakini hawapewi.
Naam.
Hilo ni jambo ambalo limechangia sana kutosajili watu wengi. Jambo la pili, vijana tumedevelop ile kasumba ya kwamba lazima upewe pesa ama uhakikishe you have been whipped to go and do the registration. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana, na nataka kusema hii kasumba lazima tuendelee kuibadilisha polepole. Kupiga kura ni haki yako, na kupiga kura inafaa kuwa ni wewe peke yako uko na hiyo uamuzi, lakini kwa sasa mi nataka kusema I'm disappointed by the figures I saw last week. Kama constituency yangu hii juzi juzi tu tumeongeza 3000 votes. Tungeongeza mingi, lakini sasa next time tunafaa kuangazia na kuwaelimisha Wakenya hata kabla hatujaenda kwa hiyo exercise, tuwaelimishe umuhimu wa kupiga kura na kumiliki kura, manake hiyo ndio tu silaha yako, unaweza jitetea kwa kuchagua viongozi ambao watakusaidia maishani mwako.
Hiyo kasumba unayozungumzia.
Na ni jambo ambalo hata Ministry of Internal Affairs inafaa kuangazia mapema, tupee vijana vitambulisho wakati ambao unafaa. Lakini kuna vitambulisho nyingi sana, nyingi ziko hapa kwa nini, kwa Nyayo House na bado hazijapelekwa huko kwa mashinani. Hata machifu najua wako na vitambulisho mingi ambazo wanakaa nazo kwa ofisi. Hilo ni jambo ambalo limechangia sana kwa vijana, na ni muhimu kabla tufanye usajili wa kura, hizo vitu zikuwe zikikamilika one year before. Na itasaidia sana wa Kenya. 25 million with a population of 47 million. Hiyo ni idadi kidogo sana, na tunaweza ongezea ikuwe at least 30.
Pale ambapo unazungumzia kuhusiana na utoaji wa vyeti vya ID ama National ID, kuna ile kasumba ambayo unazungumza kwamba watu pale vijijini wanahisi kwamba sharti wapatiwe hela kidogo ndiposa pengine waende wakajisajili na kupiga kura. Wewe ukiwa kama kiongozi na viongozi wenzako, pengine kasumba kama hii itatuliwe vipi ama mnafanya nini kuhakikisha kwamba taswira kama hiyo imebadilishwa?
Ilianza kitambo sana hiyo kasumba, lakini tukiendelea kuelimisha watu wetu umuhimu wa kupiga kura na umuhimu wa kumiliki kura ikuwe kwa mfuko yao, ndio sasa itatusaidia.
Naam.
Lakini kwa sasa hii kasumba iko, ndio tunafaa kuangazia sana sana, na jambo ambalo linaweza fanya wanayouth ama wanarika waamini hii system ni kuwapea tu majob. We need a president ambaye atafocus ku create employment. Manake ukiangazia maneno mengi, watu wale ambao wako na job zuri washa register for the exercise, lakini vijana ambao hawana kazi, hawana motisha yoyote ya kuenda hata kupiga kura, hapo ndio mambo iko sasa. Na one way of kutatua hiyo maneno ni kuhakikisha sisi viongozi na rais ambaye atakuja atatafutia vijana kazi ambayo inafaa kila Mkenya apate, na wakiona kuna matumaini watakuwa watarejista kwa hiyo nini, usajili wa kura.
Katika kujisajili kuwa wapiga kura na shughuli nzima ya uchaguzi linajileta lile swala la upeperushaji wa matokeo ya upigaji kura, na kulingana na mamlaka ya mawasiliano hapa nchini ni kwamba hata baadaye miaka kadhaa tano tano kila awamu, ni kwamba maeneo mengi hayana ile teknolojia 3G. Kwa mtazamo wako kuhusiana haswa na visa ambazo zilijitokeza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, ukosefu wa teknolojia hiyo utaathiri vipi haswa upeperushaji ama pengine hata kutumwa kwa matokeo ya uchaguzi nyanjani?
Jambo ambalo tunafaa kufanya, na hata IEBC wamekuwa huko benchmarking nchi ambazo zinafanya elections masaa hiyo na results zinakuja immediately, ama zina results, matokeo inatokea kulingana na wakati unaofaa.
Ni jambo ambalo tunafaa kuzungumzia. IEBC tumewapea pesa mingi kwa budget, jambo ambalo linaleta hizi issues zote, delays in remitting the results. Jambo la kwanza ni insisting of physical delivery of boxes, ballot boxes to the end court of our constituency. Hizo zina delay sana. Ukienda hapo ni mtu mmoja anapokea hizo boxes, na kwa hivyo by the time the results are formalized ama zinakuwa official and okayed by the RO, inakuwa wakati mwingi sana.
Naam.
Kwa hivyo one way of eradicating this is wacha tukue na returning officer kila ward, si kila constituency. Tukue na ma returning officer wengi. Kwa hivyo each ward will deal with the results immediately, na utaona system ambayo itakuwa very fast. Lakini sasa kuna constituencies zingine ziko very fast. Ukienda huko Samburu, by the time una travel headquarter you need like 12 hours. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limesababisha sana delays in transmission of results. Na ukiangazia sana sana country zile ambazo zinafanya elections nyingi kama Europa, wote Europe, Ulaya yote, wote wanafanya tu elections na in less than 2 hours kuna kuanga results. Lakini sasa sisi tutangojea mpaka hata siku 3, siku 4, siku 5 kabla hatujamjua ni nani mshindi. Hilo jambo la returning officers delivery of physical ballot boxes ndio linasababisha sana. Wangeruhusu tu watu ambao wako kwa polling station wa transmit results electronically hapo, na wakuwe na system ya ability to access the system, sitakuwa kitu rahisi sana badala ya kungojea physical ballot papers ili RO and determine official results.
Hilo swala la ile mikebe ama boxes za kupigia kura kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura ni swala ambalo limejitokeza kwa kiasi kikubwa kwenye mswada wa Amos Kimunya ambao ulifeli kupelekwa kwenye bunge ama kusoma kwa mara ya kwanza kwenye bunge la kitaifa. Na tumeona kwamba tume ya IEBC imejitokeza na kutoa kauli yake kuhusiana na baadhi ya vipengee na kusema kwamba yale mapendekezo ambayo yako kwenye huo mswada yanalenga kuainisha amri za mahakama hasa kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Pengine kwa ujumla mtazamo wako kuhusiana na mswada huo, na pili, pale ambapo unatoa kwamba unaruhusu kwa kiasi kikubwa pengine matokeo ya kupiga kura yakapelekwa kwa IEBC kwa njia mbadala pasi na ile electronic voting, pengine hali hiyo itatoa nafasi ya pengine kura kuibiwa kwa njia moja ama nyingine.
Nataka kuambia ya kwamba the last time we used that method ilikuwa 2007, na uliona vile hii nchi ilikuwa na vita mingi kila mahali, visa za ufisadi, hata watu ma returning officers wanaongwa, wana manipulate results. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi sitaliunga mkono kwa mbunge. Wacha tuendelee ku transmit elections results electronically, na hiyo itasaidia kila Mkenya.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo Amos Kimunya anafaa kuelezea Wakenya kwa nini wewe una prefer physical delivery of ballot boxes and counting badala ya kukua electronically done. Kwa hivyo mimi sitaliunga mkono likikuja bunge. Tunafaa kuzungumzia mambo ambayo tutafanya ili tuimarishe hii mfumo mpya ku transmit elections results. Kwa hivyo ni jambo ambalo hata hatufai kufikiria. Kwa hivyo despite that litatupiliwa mbali sana kwa bunge.
Naam.
Manake sasa kila mtu akisema ni physical counting kwa kituo ambayo ni itafanya hiyo shughuli, tutakuwa na shinda mingi. Lakini sasa tukitumia kompyuta zetu haraka haraka, kila polling station i transmit results, we will get them even before midnight.
Na itakuwa jambo ambalo litasaidia Wakenya na hata Wakenya watafikiria vita. Lakini sasa tukiendelea physical, sasa Wakenya watapoteza imani na hiyo system na utaona vita. Lakini naomba Wakenya wasipige vita juu ya siasa.
Naam, Mheshimiwa, lakini mrengo wa wabunge wanaoshabikia muungano wa Azimio wanasema kwamba wanajipanga na kwamba mswada huu utaletwa tena kwenye bunge la kitaifa, na ikizingatiwa kwamba kwa sasa mnapiga kura aidha wanaoshabikia Tangatanga na wanaoshabikia muungano wa Azimio, pengine huenda tukashuhudia kwamba kisa ambacho pengine huenda mswada huo utapita kwenye bunge ifikiapo mwezi Machi.
Azimio, wabunge ambao wako mrengo wa Azimio bila Wiper hawezi penya. Wiper ikikataa itaenda the other way round. Wiper ikukubali itaenda, msaada utaenda through. Lakini kwa sasa bado hatujaelezewa vizuri hiyo mswada kwa nini inakuja wakati huu ambao sasa tuko ukingoni wa tamu. Kwa nini haikukuja mapema like 2 years, 3 years ago?
No.
Kwa hivyo ni mswada ambao unaleta tashwishi sana kwa Wakenya, na kwa sasa bado hatujauzungumzia. Na kama position ya Wiper, mimi nitasema tukatae huo mswada, tuendelee kutransmit results zetu electronically, na itasaidia Wakenya wengi sana.
Kwa nini pengine ukaukataa? Pengine unaona kwamba pengine ni njama ya kufaa muungano wa aina moja ama vipi?
Physical, kwa nini ambayo nafikiria si njia nzuri ya kutransmit elections? Number one, watu wengine wanaweza hata poteza hizo makaratasi. Wakipoteza hizo makaratasi on the way, wataenda waandike zingine tu ama waforge signatures, na hizo forms by the way zitakuwa na shida mingi. Lakini sasa tukiweka hizo results kwa polling station haraka haraka electronically, tutakuwa na njia faster ya kujua matokeo wakati ambao unafaa.
Naam.
Lakini sasa kila mtu akitransmit physically kwa headquarters of the constituency, tutakuwa na maneno mengi. Ni one returning officer ndiye atahudumia kila mtu, na one constituency has got over 300 polling station. Kwa hivyo haitasaidia Wakenya. Mi nilikuwa naona tu we stick with the system we have used in 2013 na 2017.
Naam. Charles, sasa tuzungumzie kuhusiana na utekelezaji wa kipengee nambari 6 kwenye katiba kuhusiana na uongozi na maadili. Katika chaguzi ambazo zimepita, IEBC haijaweza kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye wanasema ako na questionable integrity hapiganii viti mbalimbali kwenye nyadhifa za kisiasa. Pengine hali itakuwa tofauti mwaka huu, na ni kwa nini hali hiyo haijaweza kutekelezwa? Na pale ambapo tunazungumzia zile uongozi ambao pengine ni wa kutiliwa doa hapa na pale, tunazungumzia nini katika hiyo questionable integrity?
Tuko na watu wengi ambao wako na cases za corruption, ufisadi. Kuna cases mingi ambazo zina question integrity, na bado utaona hawa watu watapewa cheti waende wakapigania uchaguzi.
Mbona?
Mi nataka kuhimiza IEBC, tafadhalini tufuateni sheria zile tuliweka. Kama kuna mtu amehusika na ufisadi ama ameharibu rasilimali za serikali, asiruhusiwe hata kuenda popote. Tunafaa kuangazia hawa watu, hata zile cases ambazo ziko pending.
No.
Kama uko na cases ziko pending kwa court ama EACC, huyo mtu hafai kamwe kupewa cheti ya kuenda kupigania uchaguzi ambao uchaguzi ujao. Kwa hivyo ni jambo nataka kuhimiza makomishona wa IEBC waangazie sana na wahakikishe imetekelezwa. Ikitekelezwa tutapata viongozi ambao wanamcha Mungu na ambao watasabu hawa watu wetu. Manake sasa Wakenya siku hizi wana believe pesa, na hizo pesa majority of them ukiangazia na ukiangalia hata kulingana na historia, wale watu ambao wamechaguliwa wengi wamepitia kwa ufisadi, na kwa hivyo Wanaenda kupea watu pesa za haramu na wanaamini. Kwa hivyo sisi wa Kenya hatutawahi maliza ufisadi kama hawa viongozi bado tutaendelea kuwapea cheti waende wakafanye uchaguzi ama waparticipate kwa elections.
Kwa nini pengine IEBC imeshindwa kuwakataza raia ama watu ambao wana nia kuwania vyeti ama nafasi mbalimbali? Kwa nini bado wanazidi kupatiwa cheti?
Nataka kuhimiza, sijui kama wameshindwa, bado tunangojea, hatujaona wakitekeleza.
Hatujaona wakitekeleza.
Na kwa hivyo kama watapea watu ambao wako na integrity issues, sisi wananchi ama viongozi ambao tuna compete nao tunafaa kuangazia hiyo maneno na tupeleke kwa koti, manake kuna watu wengi IEBC walipea cheti ama hizo ruhusa ya kuvie kwa elections na walikuwa na integrity issues mingi. Kwa hivyo mi nataka kuwahimiza, tafadhalini tekelezeni hii kitu, tusiruhusu watu ambao wamehusika na ufisadi waende kwa elections ama kwa uchaguzi. Na tukitekeleza hiyo maneno tutakuwa na wakati mzuri.
Naam.
Jambo ambalo limeangazia sana ama limeidhinisha kwamba IEBC bado anawaruhusu ni this big fish. Mtu anapiga simu, unaambiwa clear that person. Why should you clear na uko na constitutional powers to defer or rather to bar that person kushiriki kwa uchaguzi? Kwa hivyo let us be free and fair. Na wakiwa hivyo, wakifanya hiyo hiyo maneno yote, we will do away with the corrupt individuals.
Naam. Naam, asante sana mheshimiwa kwa kauli hizo. Mtazamaji, nasema asante sana kwa utazamaji wako, ila kufikia sasa hatutaweza kuendelea kwa sababu ya muda. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni nimekuwa nikimshirikisha mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna. Asante sana kwa kutazama.